Oi, kwenye video hii nataka nionyeshe namna ya kusolve kwa wale ambao simu zao zina tatizo la kustuck stuck au kugandaganda, au unakuta unaingia kwenye application fulani inachukua muda mrefu sana. Kama simu yako ina tatizo hii, twende pamoja. Kwanza kabla yote unaingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting, utaingia kwenye about phone. Kama kulingana na simu yako mwenyewe utaingia kwenye about phone. Kwa mfano kulingana na simu yangu mimi nitaingia hapa kwenye my phone. Au kama ina sehemu ya kusearch utaandika build number. Ila kwangu mimi hapa nitaingia kwenye my phone. Baada ya kuingia kwenye my phone, achana na hivyo vitu vyote, utatafuta sehemu ambayo imeandikwa build number. Build number. Kwa mfano hii ni hii hapa, utabonyeza mara nyingi kama mara saba hivi, utaibonyeza. Ikishakuja utakuja kuverify lock ya simu yako, kama simu yako itakuwa na lock, utachora lock yako. Baada ya kuimaliza itakuja inakwambia now you are a developer. Baada ya kisha kuja hivi, utarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, utaingia kwenye system. Baada ya kuingia kwenye system, utakuta hiyo option ya developer option. Hii the system developer option utaingia. Baada ya kuingia, utatafuta sehemu iliyoandikwa window animation scale. Window animation scale hizi hapa hizi. Hapa kwenye window animation scale utabonyeza, utaandika animation off. Na hapa transition animation scale utaona hapo utaweka animation off. Na hapa animator duration scale hapo utaweka off. Baada ya hapo simu itakuwa haigandi kabisa kama unavyoona. Inakuwa ipo faster kama hivyo. Kwa maujuzi mengine ya simu za Android, hebu ni